Kwa taarifa mbalimbali unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Ili tuongeze ufugaji, tunahitaji kwenda kwenye ufugaji wa kisasa, na ili tuende kwenye ufugaji wa kisasa lazima tutafute mbegu zilizo bora, ziwe za mazao, ziwe za wanyama. Hizo tukizipata ambazo ni mbegu bora zitatusaidia kuongeza uzalishaji. Sasa ili kilimo chetu kifikie hayo malengo, tuwe na chakula cha kutosha, tupate fedha nyingi za kigeni, kilimo kitoe ajira kwa watu wengi, tupate malighafi za kutosha, ni lazima kama nchi tuhakikishe kwamba tunawekeza kwenye pembejeo. Pembejeo tunazohitaji, tunahitaji mbegu zilizo bora za mazao, tunahitaji mbolea bora, tunahitaji madawa na viuatilifu vilivyo bora. Sasa hivi vyote tunavihitaji, lakini hivi tunavihitaji vinatakiwa vipatikane kwa wakati na vipatikane kwa bei ambayo mkulima ataweza kumudu. Lakini si hiyo tu, viwe ni vile ambavyo vinafaa kwa mazingira ya udongo wetu na mazao tunayoyalima. Sasa niwashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wote mliotangulia mmeoliongelea sana. Mmesema kuna mbegu feki, mbolea feki, madawa feki. Sasa mimi sihitaji hata kulizungumza tena, mmeshalisemea. Na mimi ugomvi wangu uko hapo, vitu feki. Lakini kabla sijafika hapo kuzungumzia feki, nataka kusema mahitaji ya mbegu nchi hii ni makubwa. Mahitaji ya mbegu nchi hii ni makubwa. Nimetoka kwenye kikao, tumekubaliana, tukakuta mahitaji ya mbegu nchi hii ni tani 186,000 na zaidi. Hizo ndo mbegu zinazohitajika hapa nchini. Mwaka ulioisha uzalishaji na tulizoagiza nje ni tani 49,000. Hatukufika hata nusu, hata theluthi moja ya mahitaji ya mbegu. Kwa hiyo hapa pana nafasi kubwa, pana soko kubwa ambapo nyinyi wanaoshirika mnaweza mkafanya kazi nzuri kuhakikisha hapa tunasalama. Mahitaji ya mbolea ni makubwa nchi nzima. Mbolea za kila namna zote zenye ufungashaji tofauti tofauti, iwe ni kilo 50, iwe kilo 25, iwe kilo 10, iwe kilo 5, iwe kilo 1. Maana tumetoa maelekezo, tunataka ufungashaji mpaka wa kilo 1 uwepo, ili yule anayetaka kununua kilo 1 anunue. Sasa mahitaji ya nchi nzima kwa mwaka huu ambao msimu ndio unaanza ni tani 586,000. Mara ya kwanza nilipopata takwimu ziliniambia ni tani 614,000. Tumezipitia tukaona ni tani 586,000. Tukizipata hizo tukazisambaza zikawafikia wakulima wote wakazitumia kwa usahihi, tuna uhakika uzalishaji unaweza kuongezeka. Tunahitaji viuatilifu na madawa yafike yale ambayo ni sahihi, yenye bei nzuri na yafike kwa wakati. Haya yote ndio tunayoyafanya, tunahitaji. Sasa kama serikali hatuwezi kufanya hiyo kazi. Hiyo kazi inaweza ikafanywa vizuri na vyama vya ushirika au vikundi. Kwa hiyo hapa mrajisi, hapa ndo kwenye kazi yako. Hapa Mwenyekiti ndio kwako. Kwa hiyo mimi mliponiambia ushirika wenu ni wa kusambaza pembejeo, nikasema lazima nifike hata kama nimechelewa vipi, kwa sababu mko kwenye moto. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuwaomba, muhakikishe mnatumia kila inayowezekana, kila muundo uliopo, msambaze pembejeo zimfikie kila mkulima wa Tanzania, zimfikie kila mfugaji wa Tanzania. Lakini mzingatie mambo mangapi? Matatu. Ziwe ni sahihi, ziwe zenye bei nafuu na zifike kwa wakati. Kuna wakati mbolea ilikuja ya kupandia mwezi wa pili, alafu unapeleka nyanda za juu kusini, utakuwa una akili timamu au huna? Kwa sababu kilimo cha huko kinaanza mwezi wa 10. Sasa hayo wewe ndio unaenda kupeleka leo. Kwa kweli hiyo hapana. Jambo la pili, tunahitaji masoko sahihi ya mazao yetu. Masoko yale ndio yatatuambia ni aina gani, ni mazao yenye ubora gani yanahitajika sokoni. Kama ni chakula, watu wanakula chakula cha aina gani? Kwa hiyo hicho ndio watakachohitaji. Huwezi ukatoka na mahindi unataka kwenda kuuza Uholanzi. Uholanzi hawali ugali. Sasa wewe umekazaa tuna mahindi mengi sana, Uholanzi mnunue ili wafanyie nini naye? Lazima ujue watu wa eneo lako au mahali unakotaka kwenda kuuza wanapendelea nini, na hicho wanachopendelea wanataka chenye ubora gani. Ukijua hayo ndio unaenda kuzalisha. Siku za nyuma tulikuwa tunazalisha kwanza, alafu tunaenda kutafuta nini? Masoko. Sasa hiyo ni kwamba hulimi, unabahatisha. Kama unataka kulima kwa ajili ya mahitaji, jua kwanza soko linataka nini, jua ubora unaohitaji, ndio urudi kulima, ulime kile kinachohitajika sokoni. Hili lazima tulifanye. Jambo la tatu, kuwa na mbolea, kuwa na viuatilifu, sijui kuwa na mbegu ni kitu kimoja, lakini kujua matumizi sahihi ni kitu kingine. Watu wengi walio wengi tija iko chini kwa sababu hawajui matumizi ya pembejeo. Watu wengi unawapelekea madawa hawajui namna ya kuyatumia, unawapelekea mbegu hawajui namna ya kuzipanda. Kuna watu walipelekewa mbegu za mahindi wakachimba mashimo urefu wa mkono wangu hapa, nataka mbegu yote, hazikuota, wakasema mbegu feki. Kumbe ni wao wamezichimbia chini mno, haziwezi kuota. Kwa hiyo hata mbegu zina utaalamu wake. Kilimo cha sasa hivi namna ya kupanda kina utaalamu wake. Kwa hiyo mwenyekiti, ushirika wako unatakiwa, nyinyi mmepata mafunzo, mmefundishwa vizuri, mkatoe hayo mafunzo kwa wakulima wale mnaokutana nao, mkatoe hayo mafunzo kwa wale mnaoenda kuwauzia pembejeo, ili nao wakafikishe kwa wakulima. Hapo tutaweza kufikia malengo yetu. Bila elimu hatutaweza kufika. Kwa hiyo mimi niwaombe mkatoe elimu ya matumizi sahihi ya maeneo yote. Ni kazi yetu wote, lakini nyinyi kwa muundo wenu hapa nimeambiwa mnatoka maeneo mbalimbali, nina uhakika taarifa hii itawafikia wote na nyinyi mnakutana nao kila siku. Lakini ili tuondokane na tatizo la mbolea nchini ambayo mmelisema, mbolea yote niliyoisema kwa kiwango kikubwa tunaagiza kutoka nchi za nje, na tunapoagiza kutoka nchi za nje, mbolea ikifika hapa ina bei ya juu, lakini bei yake sio kubwa. Bei kubwa inaongezeka kutoka bandarini, gharama za bandarini, kupakua, kuweka kwenye mifuko, kusafirisha mpaka kwa mkulima. Nimeambiwa asilimia 40 mpaka 60 ya bei inatokea bandarini, wala sio kwenye uzalishaji. Sasa hili lazima tulipunguze na tuone namna tunavyoweza kulifanyia kazi. Lakini la pili, kama nchi lazima tufike mahali tujenge viwanda vya kuzalisha mbolea hapa nchini, ndio tutaondokana na hili tatizo. Na mimi kwenye mkakati nimehakiki tunausimamia, tunataka tuhakikishe nyimbo tulizoimba miaka mingi zimetosha. Sasa tuanze kwenda kuzalisha mbolea.
Minjingu walianza, bahati mbaya mbolea yao ilikuwa haipendwi pendi. Tumewaambia warekebishe formula, wamerekebisha sasa formula, naambiwa sasa kidogo mbolea yao ni nzuri. Tunataka vije na viwanda vingine kama Minjingu wajenge hapa nchini, hiyo itatusaidia. Lakini pia nachotaka kusema, tukifanya hivi tutaweza kufanikiwa. Na nyinyi, sisi tuwaambie, mna nafasi kubwa. Nyinyi ndio mnasambaza pembejeo. Sasa sisi tumeagiza, tumeunda mfumo wa kusambaza pembejeo. Mfumo uko wapi? Tuna mfumo wa kununua kwa pamoja, kuna mfumo wa uagizaji wa pembejeo kwa pamoja. Katika mfumo huu vyama vya ushirika vinaweza vikautumia vikapata mbolea kwa bei nafuu, lakini kwa sababu havijaelimishwa vya kutosha, havijautumia mfumo. Matokeo yake ni makampuni ya watu binafsi tu ndio yanahangaika nayo, yanafanya huko na nini. Mimi nafikiri ifike mahali, mwenyekiti, mimi nitakuona una maana kweli ukienda sasa mkaagiza nyinyi kwenye ule ununuzi wa pamoja, bulk procurement, na nyinyi mmo